Boda boda bo.
Mamdogo Mdoli, Mamdogo Mdoli, amka! Msaada jamani, nisaidieni! Mamdogo Mdoli.
Hivi kwa nini nilichelewa kukutana na huyu mwanamke jamani? Ila kwa sasa Mwenyezi Mungu amenipendelea sana. Ah, Nasra, nitakulinda uendelee kuwa wangu milele. Nakupenda sana, nakupenda mno Nasra wangu.
Oh, umerudi. Karibu baby.
Asante. Nimeingia muda mrefu sana unajua. Lisaa lizima linakatika.
Acha bwana, kumbe ndo nimelala kiasi hicho.
Ndiyo. Yaani nimefika hapa, nikakubeba, nimekuzungusha kote hapa, alafu nikakurudisha, lakini bado haujastuka.
Hivi huu uongo uliopitiliza umejifunza lini jamani? Kwa hiyo unataka kunidanganya hadi mimi? Nitakununia ujue.
Sitaki uendelee kuongea, na unataka utambue kwamba ukinuna utaniumiza sana mtoto wa mwenzio.
Hebu toka hapa, uongo tu.
Patro mwanangu, nafikiri tulipofikia sasa tumwachie tu Mwenyezi Mungu ili aweze kutenda miujiza yake. Kama kumtafuta Remi, tushamtafuta sana tu, ni wiki mbili sasa pasipokuwa na mafanikio. Hakuna ishara yoyote kama amekufa au vipi. Remi wangu,
Ah, mama, mbona kama ushamkatia tamaa mapema hivyo dada Remi? Unajua kuna watu wanawatafuta ndugu zao zaidi ya miaka 3 pasipo kukata tamaa yoyote ile. Mimi naamini dada Remi yupo na ipo siku ataungana na sisi.
sijamaanisha kukata tamaa mwanangu. Maana ni kwamba tuendelee kufanya mambo mengine ya kimaisha huku tukisubiri neema ya Mungu. Tazama, juzi ulikuwa na show kubwa sana, ningekupatia pesa na kukutambulisha kwa watu, lakini vyote umeshindwa kufanya kwa ajili ya dada yako mwanangu.
Ila Daremi,
Mwanangu,
Mama.
ulikuwa wapi mtoto? Remi wangu jamani, mwanangu.
Amekuunga jibi 30.
Hebu tuone, kumbe huyu jamani mkweli.
Ndiyo, wanamuita Chris Bando Bei Kitonga. Wewe kama una namba ya Halotel, hebu mcheki huyu jamaa akupe hivi vifurushi unavyoviona hapa. Kwa 13,000 unapata kifurushi cha miezi 8. Kweli ujanja ni kuwahi. Hebu mtafute katika namba hizi hapa: 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Ebane, kumbuka kitu kimoja, unatuma pesa ndipo anapokuunga. Sisi tumemwamini. Wewe je? Mtafute Chris Bando Bei Kitonga.
Ah, Kizito mimi hata sijui nimejifanyia kitu gani. Ah, nimekuwa mkimbizi pasipo kutarajia. E Mungu, nilinde mimi. Sikutarajia kumuua Lemi. Ni bora nikarudi kijijini kwetu tu, maana nisipofanya hivyo nitaanza kutafuta hizi siku za usoni. Ah, kwanza nisicheleweshe muda, wacha niondoke.
Umeshtuka eh?
Weleni.
Kizito, mbona unaogopa sana eh? Kwa hiyo ulijiona umewini sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja Kizito, mimi ni maji. Kama usipooga basi utakunywa, na nakuahidi amani kwenye maisha yako itakuwa ni ndoto. Lazima nilipe yote uliyoyafanya kwangu. Haiwezekani uniharibie maisha alafu wewe uenjoy tu.
Hii imewezekanaje jamani? Yaani mdoli anatembea tena mzima kabisa na hana shida yoyote ile. Ina maana huyu mganga wa sasa hivi ni feki au? Dawa zake ni feki au mdoli ana nyota kali sana?
Imekuwa vizuri kukutana na wewe muda huu.
Kwamba yani, kwa nini ufurahie kukutana na mimi muda huu? Tangu lini mimi na wewe tukawa tuna furaha na kila mtu?
Aha. Kwa hiyo akili yako ndo inakutuma hivyo, si ndivyo? Sonia, lengo la mimi kukutafuta wewe ni kukupa onyo tu na kukwambia kwamba naomba ukae mbali na familia yangu. Naomba ukae mbali na baba Karobo.
Na wewe ni kama nani mpaka unaniambia hivi?
Oh, by the way, ninaongea kama mke na mama wa binti yako Karobo.
Sonia, ukweli ni kwamba wewe hukuwahi kuona umuhimu wa wale watu kwenye maisha yako na haukuwahi kujua utamu wa kuitwa mke ama kuitwa mama. Sasa basi, nakuomba sana tena sana, Sonia, naomba ukae mbali na familia yangu, niachie familia yangu.
Naona kama unanijua sana we binti. Sasa endelea kuniita Kenya, tutaona mwisho wake upi. Na labda nikukumbushe kitu kimoja. Kaa ukijua Baba Karobo hana mwanamke mwingine yoyote moyoni mwake isipokuwa ni mimi.
Sonia, utajua wewe, ila ninachokuomba tu ni ukae mbali na familia yangu. Sonia, lengo la mimi kukutafuta wewe ni kukupa onyo tu na kukwambia kwamba naomba ukae mbali na familia yangu. Ninaongea kama mke na mama wa binti yako Karobo. Wewe hukuwahi kuona umuhimu wa wale watu kwenye maisha yako na haukuwahi kujua utamu wa kuitwa mke ama kuitwa mama.
Habari yako rafiki?
Rafiki yako nani?
Adui wa adui yangu ni rafiki yangu.
Unamaanisha nini?
Hapa sasa ndo unakuja vizuri. Nimeona bato yako wewe na Mdoli, na kuna namna naona kama amekushinda hivi, maana ameweza kukupanda kichwani, na hata maongezi yako wewe na Mdoli nimeyasikia.
Yaani yule mtoto mimi ndo anipande kichwani? Kwanza umenipotezea muda. Niambie shida yako ni nini mpaka umenisimamisha hapa?
Shida yangu ni kweli shida yangu au yetu? Anyway, mimi naitwa Kisuzio, ni adui mkubwa wa Mdoli. Nafikiri mimi na wewe tumekutana muda sahihi.
Wewe ulikuwa unatakaje labda?
Namaanisha kwamba tukiungana kwa pamoja tunaweza kumkomesha Mdoli.
Ehe. Baby shark tu turu turu, baby shark tu turu turu, baby. Bambaliko konkadi, bombadilo, krokodilo, bombadilo, kroko. Mamaliko sompadi, sambaliko somadi, bombadilo, krokodilo. Boda boda bo, brum, da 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 da, na, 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 na. I say, kwa mfano unatembea barabarani hivi unakuta briefcase au begi lililojaa misimbazi hivi, yani imepangana pangana bilioni 3. Sasa unakuwa una stress za nini? Eti we mtoto hapo tunaenda kwa mama nani kula
Maskini Baba Karobo, pole sana. Dawa ambayo ilitumwa kwenda kwa Mdoli imekudhuru wewe. Mdoli ana ulinzi mkali sana.
ule ukoko wote nafika na usiku. Eh? Wewe ndo umeiba chupa yangu na ukoko wa mama Meli umeuchukua. Wewe nikuitie mwizi tena?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.